Wengi wanapenda kunifahamu kwa jina la Mwabukusi. Mimi nilikuwa mgombea kupitia chama cha NCCR Mageuzi, nikigombea jimbo la Busokelo lililoko wilaya ya Rungwe katika mkoa wa Mbeya. Niligombea nafasi ya ubunge kwa uchaguzi ulioisha tarehe 28 Oktoba mwaka 2020. Nashukuru wananchi wa Busokelo walipiga kura kuchagua kiongozi, lakini mimi sikutangazwa. Kwa hiyo kuna kupigwa kura na kutangazwa. Kwa hiyo vielelezo tulivyo navyo, nyaraka tulizonazo zinaonyesha wananchi walikuwa wakitaka kitu gani kwa kiasi tulipofikia na kwa nyaraka tulizozipata. Kwa hiyo kimsingi mwaka 2015 mchezo wa namna hii ulifanyika, nilikaa kimya. Saizi 2020 sisemi tu kwamba tuliibiwa, ni ujambazi uliofanyika. Ni ujambazi, ni upotoshaji wa demokrasia, ni uhuni uliovuka mipaka ambao tusipouchukulia hatua wananchi watapoteza imani na michakato ya kidemokrasia. Kwa lazima twende mahakamani tuionyeshe dunia ni kitu gani kilifanyika Busokelo. Kwa hiyo nina dhamira, jopo la wanasheria wangu wanakamilisha mchakato. Na mimi mwenyewe ni mwanasheria, ni mbobevu kabisa katika shughuli za uchaguzi na kesi za uchaguzi. Nadhani nimefanya kesi nyingi sana za level zote, kuanzia level za wenye vitu wa vitongoji, wenye vitu wa vijiji, madiwani, ubunge. Nimezifanya kesi nyingi, ninazifahamu. Lakini kama unavyojua, mganga hujitibu. Unahitaji vile vile kupata assessment ya wengine. Mchakato umeshakamilisha, umeishakamilika, nyaraka zote zimekamilika na hatua za kwenda kwenye milango ya mahakama kuitafuta haki zimeanza siku ya leo.
Wewe katika jimbo la Busokelo sio mgeni, lakini NCCR kule Busokelo ni kama ngeni. Una uhakika gani kwamba wewe ulishinda?
Kwanza mimi kama ulivyosema, mimi sio mgeni na jimbo la Busokelo. Niligombea kupitia chama cha Chadema, lakini tulikuwa na tofauti za msingi na viongozi wa kwangu wa Chadema, nikaondoka nikaenda NCCR Mageuzi. Watu wa Busokelo huwa hawachagui chama, wanachagua watu, wanachagua mtu. Ukikumbuka 2015 Chadema ilikuwa haiko Busokelo, lakini mimi nilipata kura nyingi kweli kweli. Na mwaka huu nilipata kura nyingi zaidi za kunipa ushindi, licha ya kwamba watu waliojitokeza kupiga kura ni wachache tofauti na mwaka 2015. Wingi huo mnaouona ni kwa sababu data zilipikwa. Data zilipikwa, ni uchaguzi uliofanywa kihuni na kupotosha mantiki nzima ya demokrasia. Lakini hata kwa kura chache zilizopigwa, mimi nina kura nyingi kuliko wagombea wote. Kwa hiyo mimi Busokelo nilishinda, nina uhakika, nina vielelezo na tutavitoa mahakamani kuthibitisha ni kwa nini tunasema kwamba huyu aliyetangazwa si aliyechaguliwa na wana Busokelo, bali waliompigia kura wana Busokelo hajatangazwa. Na sitakaa kimya tena, it's enough. I have to go to fight. Na nitafight kweli kweli, kwa sababu tutaweka vielelezo, kwa sababu tunaelewa kwamba uchaguzi una hatua mbili. Kuna qualitative process, ule mchakato wa kikanuni kisheria, na kuna quantitative. Lakini Busokelo kote it was a blunder, it was a flawed election, it was a rigid election. Ukienda kwenye process ile ambayo ni qualitative process ni uchafu. Ukienda kwenye quantitative process, hata shetani hawezi kufanya uovu wa namna ile wa kile tulichotendewa. Ni kudhihaki, ni kukiuka, ni kutukana katiba ya nchi, ni kutukana sheria ya nchi. Ndicho kilichofanyika Busokelo.
Katika maeneo mengi inaonyesha wapiga kura wengi hawajajitokeza. Wewe kama mwanasheria na mwanasiasa, nini unachokiona?
Ya, ni kweli kama utakavyogundua kwamba uchaguzi huu wengi, kwa nini watu hawataki kutoka kupiga kura? Ni chaguzi zinazochanganywa sana na hila na vitisho. Kwa mfano unaenda kwa mfano Busokelo, hila, vitisho kabla ya uchaguzi. Mtu anaambiwa tutakuwa na mtu pale anatiki kwenye daftari, anajua kama hujatupigia. Kwa hiyo mtu kuliko akapige kura, mwingine anakimbia, anaogopa kwa sababu ule mchakato unakuwa hauko huru.
Mtu afili ile kwamba it's part of me to make a decision, anajiona kama ni punda tu anayetumika kwenda kufikisha mzigo wa bwana sokoni. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni kwamba hiyo. Changamoto ya pili inachangiwa na tume ya uchaguzi kuhodhi mchakato wote. Taasisi binafsi, NGOs, waandishi wa habari, mashirika ya habari yapewe fursa ya kwenda kutoa elimu ya uraia, itoe fursa za watu kuwahamasisha watu wakafanya. Hii kitu kimekuwa hodhi, watu wanakichukua na kitunzo, utafikiri ni faragha ya ndoa. Yaani watu hawahamasiki kwenda kupiga kura. That is a challenge.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.